Huu mkutano haupunguzi umaskini, huu unatambua vigezo vya umaskini. Wenye kupunguza umaskini ni nchi zetu wenyewe. Baada sasa wakiweza, maanake wanaonekana wanashirikiana na Benki ya Dunia na mabenki na watu kama wetu kujua kwamba umaskini huu uzito wake uko wapi. Mara nyingi mnasikia wao watu wanaishi kwa $1, lakini kipimo chake ni kitu gani? Ndio hichi wataalamu hawa ndio wanafanya. Lakini kazi ya kupambana na hizo takwimu za kiumaskini ni zetu wenyewe. Kama tulivyosema sisi sasa hivi nchi imefanya kazi kubwa sana. Peleka maji, peleka barabara, peleka umeme, peleka nchi shule, peleka hospitali. Vyote hivi vimeonekana katika sensa tuliyofanya sisi hapa kwamba kumbe kufanya vile vitu serikali ilifanya imeonyesha kabisa mtawanyiko wa watu sasa unabadilika. Wengi ni wale wajasiriamali bei ndogo ndogo, mara amekimbia hapa, mara amehamaka, mara afanya nini, lakini wafike mahali nao watambulike, kwa sababu wana mchango wao mkubwa sana katika kuongeza mapato kwa wananchi na kuweza kuishi.
Sawa.
Ni asilimia kubwa sana hawa machinga na wenzao.
Serikali zetu zinajitahidi kupambana na umaskini, na kwa kadri fulani tunajitahidi kujenga uwezo na kuwafanya wananchi kupata fursa, kwa sababu jambo muhimu ni kuwajengea uwezo wananchi, na baadaye wakaziona fursa wakazitumia fursa, na baadaye kujitahidi kufanya kazi ambazo zitawaletea manufaa na wataondoa umaskini. Umaskini hawezi kuondolewa kwa kuwasaidia watu kuwapa fedha. Umaskini unaondolewa kwa kujengea uwezo. Uwezo ikiwa ni mikopo, uwezo ikiwa masoko, uwezo ikiwa elimu. Sasa serikali na vyombo vyake inahitaji kuwajengea uwezo. Kwa hivyo sasa tena baada ya kujenga uwezo, wananchi mwenyewe anatafuta fursa ambazo anaweza kuzitumia sasa kwa ajili ya kujijengea maisha yake na hatimaye kuondokana na umaskini. Lakini kwa upande wa sensa, sensa ni jambo la muungano, ni jambo ambalo linatekelezwa katika Tanzania nzima. Kwa hivyo maandalizi na matokeo hadi tulipofikia kwa upande wa Tanzania nzima ni sawa sawa na Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar tulichoona ni kwamba tumeona kwamba watu wanahama kutoka maeneo mengine ya nje ya mkoa wa Mjini na Magharibi na wanahamia mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Kusini. Hiyo ni kwa sababu ya kutafuta fursa. Hiyo tumeona na kutokana na hali hile sasa inaonekana wazi kwamba kuna haja ya kuongeza fursa zaidi katika maeneo mengine ili sasa i-reverse hiyo mwendo ili watu wabakie katika rural center kuliko kujikita. Unajua ukubwa wa Zanzibar. Zanzibar ni ndogo na fursa nyingi ziko pale mkoa Mjini Magharibi na mkoa wa Kusini ambao umeungana na mkoa Mjini Magharibi. Kwa hivyo kwa pamoja watu wanaonekana maeneo yale. Lakini vile vile tumeona kwamba watu wanaelekea katika, ukiacha mkoa Mjini Magharibi, wanaelekea katika maeneo ya utalii yale ya upembe ya mashariki ya pwani, kutoka kaskazini hadi kusini ya Zanzibar na mkoa Mjini na Magharibi. Kwa hivyo tumeona kuna ile rural urban drift kwa ajili ya kuleta fursa mbalimbali, lakini kuna vile vile kuna movement ya watu wanahamia katika maeneo ya utalii, kwa sababu najua kwamba utalii ndio shughuli muhimu sana kwa uchumi na maendeleo ya jamii kwa Zanzibar.
Mkutano huu ni kama alivyotanguliza Mheshimiwa Mama Kamisa kwamba umekusanya wataalamu wa takwimu, wachumi na demographers kuchambua, kuhakiki na kutafasiri taarifa za kitakwimu zinazohusiana na masuala ya kipato cha mmoja mmoja, masuala ya kipato cha familia na masuala ya kipato ya nchi kwa ujumla wake, ili kuhakikisha kwamba umasikini au hali ya kipato cha mmoja mmoja kinaimarika. Kubwa zaidi katika mkutano huu imekusanya wataalamu kutoka nchi 27, ambapo kama alivyotangulia Mama Kamisa ni 13 kutoka Afrika na mataifa mengine, wapo Waingereza, wapo wa Canada, wapo kutoka India. Na mkutano huu kwa awali ulikuwa ufanyike miaka miwili iliyopita, lakini kutokana na tatizo lililojitokeza la ugonjwa wa COVID hatukuweza kufanya moja kwa moja. Kwa hivyo resume hii ni faida kwa Watanzania. Sasa waliokuwemo ndani ni wabobezi wa kutambua na kuchambua taarifa za kimapato za mmoja mmoja. Tutajaribu kukaa ambapo kwa ujumla wake tutapokea presentations zisizopungua kama 20 na zitajadiliwa kwa ujumla wake. Na kwa sisi kama wataalamu wa Tanzania, maana yake nakusudia Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Tuna wataalamu ndani hapa. Moja ni kujenga uwezo wa wataalamu ambao wako ndani, kwa sababu waliotoka nje ni wabobezi katika masuala ya uchambuzi na husiana na masuala ya kipato cha mmoja mmoja.